Wakiwasilisha matatizo yanayozikumba sekta binafsi zinazotoa huduma kwa watalii kwa Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Utalii, wamesema wageni walishindwa kukamilisha safari zao kwa wakati kutokana na upungufu wa nishati ya mafuta wiki mbili zilizopita na kuwaweka katika wakati mgumu wamiliki wa hoteli. Wawekezaji hao pamoja na watoa huduma wakiwemo watembezaji watalii pia wamelalamikia kukatika kwa umeme katika kipindi hicho, jambo ambalo linaweza kupunguza ukusanyaji wa mapato kwa serikali na sekta binafsi yatokanayo na utalii. Hivyo wamependekeza kuandaliwa mazingira bora yatakayowavutia watalii kuendelea kutembelea Zanzibar.
Mara nyingine tunaulizwa, tunaeleza, lakini hatusikilizwi. Na vile vile kama unasema athari, waziri kafanya kaamua kitu fulani, lakini athari yake tena inakwenda huku na huku. Kwa hivyo inabidi kidogo tu tutizame mengi.
Yaani barazani.
Umeshafikia wapi kwenye swali zetu, halafu sisi tumeshachangia sote kutoka moyo zetu, halafu hata nini umeshafika wapi kutusaidia, kwa sababu hii kwa ajili ya Zanzibar mzima.
Sasa
Mazingira ya kuweka one collecting area huko Jambiani au Paje, sisi zote upande ule tunaleta pale. Itakuwa rahisi sana mtu hata ukiwa na kapikipiki kako unatoa takataka yako unaleta pale.
Akizungumza katika kikao hicho, mwenyekiti wa Kamati ya Maendeleo ya Wanawake, Habari na Utalii, Mheshimiwa Ali Suleiman Ali Shihata, amesema maombi yao yatafanyiwa kazi ili kuhakikisha kuwa sekta ya utalii inaendelea kuimarika na kuwaomba wawekezaji kuwawekea maslahi bora wafanyakazi wao.
kwetu, lakini pia faida hii itakuja kwa pamoja ili kuweza kuyapanga haya, kuyafanyia utaratibu mzuri ili uwezekano wa kuendesha sekta ya utalii iwe nzuri zaidi. Lakini tuwatoa wito kwamba pamoja na yote yale, kubwa tuliloligundua hapa kwamba vikao vya pamoja hamna. Vikao vya pamoja havipo. Sekta ya utalii, wadau wenzetu pamoja na wizara kwa upande mwingine, tutaiomba wizara, sisi kama kamati tutapata semina japo siku mbili ya wadau wote na kamati yetu hii, ili tukae pahala tujadili nini, tutafute mustakabali mzuri wa kusema sheria hii iwe hivi, sera hii iende hivi, ili kuongeza tija.
Ashauriane na mwenyekiti wetu yupo hapa, lakini na ile kamati yetu ya makamishna kuona kwamba changamoto hizi zilizojitokeza hapa azizungumzie pale zaidi, ili kama kuna haja ya kurekebisha sheria au sera ambayo itaongoza, tuone kwamba serikali imepata mapato kupitia tour operator, na nyie pia muendelee kuendelea na maisha na kutunza familia.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.